Case mzazi uone hii, ningependa tu ukuje tuongee, tusuluhishe mambo. Sitairudia tena, ni makosa ilifanyika na regret ni kwa nini nilifanya hivyo.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it: like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning from this beautiful county in Western, that is Kakamega County, a very nice place to visit with very beautiful scenery, a very green county where you find all manner of food. It's a county where you can never go hungry, and I invite any Kenyan or anyone outside Kenya who visits this country to take time, to take a day or a single day to visit this place. And I also want to take this opportunity to appreciate each and every individual based in this area for hospitality, for the accommodation, for giving us that serene environment that we've been able to be conducting our activities each and every day. So far, so good. There are no casualties. There are no a lot of disagreements here and there. And everything has been running smooth, and we don't take that for granted. We are still in Kakamega. We are not leaving any moment soon because you sent us here and you told us when you send us somewhere, we have to give you response. And so far, so good. We want to appreciate all our fans for always sticking around, for being with us right from day one up to date. And just a reminder, if you have not subscribed, tafadhali take a moment of silence, subscribe, support this channel, and we'll be visiting your county any day, any moment. Today we are here, tomorrow we could be anywhere, any day. We will be surprising you all the time. Sita kuongea mengi sana. I'm quite blessed to have these two. And we had a lot, and it was one very sensitive sensitization that I was doing. And this is not a very unique story. It is just not extraordinary from the rest that we've been conducting. And many people commented differently. Others were for why not arrest the boy child? Why defend the boy child? I wasn't defending anyone, but I always want all of them to have a sit down and agree on one thing. It is not upon me to prosecute. Yes, it is very legal and it is very wrong to do that to an underage. But we had to talk. I sit her down and just have a conversation if she's ready for any decision they are making. And most of you always make decisions when you are very emotional. And we are advised don't make decisions when you are too happy or too emotional. Thank God they are here again. We want to have a conversation with them, both with the lady, and she will give her opinion and whatever she has decided. Also want to hear from the boy child what happened to an extent that she disrespected the wife. If remember they have a child involved. Sitaki kuongea mengi sana. Asante sana vile umekuja mami, na najua vitu zimekuwa ngumu sana on your side. It has been a very tough night because you least expected hizi vitu zote. Nataka tu tuchukue moja kwa moja historia yako na your boyfriend hapa, where you met, how you met, vile mmekuwa mkiishi, hizi red flags kama umeziona ama bado. You can just take us through tafadhali.
Mimi bado nimekasirika, lakini nimeamua tu ni bwana yangu, tulipatana na yeye. Nilikuwa nafanya biashara ya kuuza manguo, so akija nilijua kama customer wangu, kwa nauza manguo za wanaume t-shirts. Kija ananiambia ukileta kamera naomba unipee nguo smart unitolee. So nilikuwa nafanya hivyo, ikikuja smart namwambia kuna kamera imekuja, nakuja. Sikujua ako on crush on me, but time iliposonga songa nini tukichukua, akawa anaanza kuniambia ananipenda, but it'll take time ku fall in love, lakini baadaye nika fall in love, tukakubaliana, tukikuwa bado tuna date. Kwa bahati mzuri ama bahati mbaya nikapata mimba, na vile nilipata mimba ikabidi tu move in pamoja, tuishi na yeye pamoja. Amekuwa mzuri, he's so loving, caring, kijana mpole, hajakuwa na mambo mengi. Siku expect anaweza fanya kitu kama hiyo, Juu nilikuwa na mtrust, majirani pia walikuwa wananiambia tunakushukuru umepata mwanaume mpole, hana maneno. Hivyo nimekuwa hana kazi, tuna hustle tu juu mimi ni mfanya biashara, nalipa nyumba, tunaishi kwa bed sitter, mimi ndo ninalipa. Akipata pesa kidogo yake ile yenye amepata anapeana, mi pia kidogo yenye nimepata napeana, na tuko na mtoto. Hivyo tu ndo vile tumekuwa tukiishi. Akitoka akipata sometimes anasema sijapata kitu, inakuwa ni fiti tu juu mimi nimefanya biashara, inabidi nalipa na tukaendelea hivyo. So hiyo scene sister yangu akitoka nyumbani akija, ni kitu amekuwa akikuja always, akikuja akitoka shule, akitoka nyumbani Shianda, lazima anipitie aniambie dada nakuachia simu, juu hata alikuwa akikuwa home anatumia namba ya mamangu kunipigia niambie nakuja dada, napitia hapo nikuachie simu yangu, sitaki mama ajue. So amekuwa akija siku mingi, sikujua kama wana hiyo relationship ama amekuwa akifanya hiyo mambo. So jana alipokuja the other day akipitia, nilijua anapitia tu kama kawaida, kienda kapitia soko juu sistangu anakuja, kapitia soko, kachukua samaki vizuri, kaingia kwa nyumba tukapika, kapiga stori kama kawaida, dada mtu na dada yake, tukapiga stori nini nyumbani kunaendelea aje, nikapika chakula tukakula, kamaliza, mi nikalala na mume wangu, mimi mume wangu, mtoto na yeye, juu tunaishi kwa bedsitter, kuna kiti, dadangu akalala kwa kiti. Ikafika saa 4 akasema acha tu, juu tumechoka, tumepiga story mob sana, acha mimi nilale. Tukalala. Imagine ni uchungu sana, mi nasikia uchungu kuona ya kwamba mume wangu aliamka akaenda, sielewi ilifanyika vipi, lakini ilishafanyika. Sikumpigia dad simu nione amshike, juu ni mume wangu, tuko na yeye na mtoto. Nikimshika mtoto like hiyo grudge, mtoto akiniuliza baba ako wapi, ni under age, but sasa mi decision nimeona tu naweza fanya ni yeye aniambie hii kitu ilianza lini.
Acha nikuulize kabla atakwambia. Unasema vizuri mko kwa bed sitter, sivyo? Hii kitu ilifanyika aje na we how comes hukusikia?
Hata hiyo ndo kitu mi pia imeniacha kwa dilemma, sababu nililala anyway, maybe juu nilikuwa nimechoka sana, biashara nini, unaelewa, ukikuwa soko unarudi umechoka. Nililala, wakati nililala nikijua mambo iko sawa, kila kitu iko sawa. Mi nililala, I don't even understand what happened from there, juu mi nimepatana tu na hizo messages, sikusikia chochote na sielewi ilifanyika aje.
Sasa ulikuwa unamuuliza swali la maana, atujibu. Ulimuuliza nini?
Nilikuwa nimemuuliza atuambie hiyo story, is it the first time ama wamekuwa akifanya, juu dadangu anakuja sana, anapenda kwangu kila wakati lazima anipitie. So mi nina imani ama ni instinct zangu zinaniambia ndio maana amekuwa akikuja siku zote nyumbani, akitoka nyumbani lazima anipitie. So nataka niambie ni mara ya kwanza ama wamekuwa akifanya hivyo, juu ni hatia tena analala na sistangu bila CD na ni mwanafunzi mwenye ako under age, which is not good. So Baba Felo, umekuwa ukifanya hii kitu ama what happened?
Imekuwa ikiendelea, si mara ya kwanza.
Tu ni kitu ilianza kitambo,
Ilianza kitambo kidogo.
last year ama this year?
This year.
This year. Na mbona ufanye kitu kama bibi yako ako hapa?
Ni shetani tu. Temptation.
Saizi utafurahia ukishikwa ingine?
Ah, siwezi furahia, itakuwa mbaya sana nikishikwa.
Because this is a very serious thing imefanyika. Unamnunulia pitu, alinunua pitu ukiwa
Yeye alinunua P2, alikuwa na P2 kwa mfuko jana Grace East, kumbe alikuwa nayo, alimnunulia.
Sasa saizi wewe unataka aje sasa?
Ningependa tu anisamee na sitarudia tena, ni makosa ilifanyika and kuna room for improvement, so ninaomba tu msamaha kwake.
Hapo kwa msamaha ni nimemsamea, lakini siwezi endelea kuishi na yeye kabisa, sababu ameni disappoint, ameniaibisha, ameni heartbreak. Ni uchungu sana, siwezi nikamforgive, nimemforgive, lakini hatuwezi endelea kuishi pamoja kabisa. So mi kitu naomba ni tukitoka hapa ajiipe shughuli tu, like aende achukue vitu zake, aende zake, na mimi nibaki na maisha yangu. Takuwa kama single mother, nitalea mtoto na mambo itakuwa fiti.
Umesikiza mama?
Nimemsikiza na nimeshukuru amenisamea.
Mhm.
Though nilikuwa na suggest kaa maybe angependa nikujange nikiona mtoto, kaa anaeza niruhusu.
Kukuja kuona mtoto iko sawa, utakuja kumwona mtoto, lakini under conditions, si kila wakati. Takupa wakati wenye utakuwa labda kwa mwezi mara moja hivyo, ama baada ya muda fulani, lakini sio frequently ya kwamba ati kidogo umefika unakuja kuona mtoto. Hapana, juu nimekasirika. Hata it's good sikuambia dad, juu dad angejua hii story ingeharibika sana na ungefungwa maisha. So juu tu nimekusamea, haina haja na usijaribu hata kwangu mimi naona asijaribu kusonga karibu na mimi juu hasira inaweza nipanda nikaamua kuambia dad na ikuwe mbaya zaidi.
Assuming babake ameona hii kitu kwa internet.
Wow. Anisamehe tu, ni makosa nilifanya, si kwa kupenda kwangu.
Buongea na the dad kwa kamera hapo in case ataiona.
In case mzazi uone hii, ningependa tu ukuje tuongee, tusuluhishe mambo. Sitairudia tena, ni makosa ilifanyika na regret ni kwa nini nilifanya hivyo.
Nami sina mengi ya kusema, ladies and gentlemen. These are very young couples. As much as we are trying to give direction, we are also trying to give room for forgiveness pia. I cannot talk beyond the judgment. It is a mutual decision they have made together under very sober circumstances. Na I will not talk beyond that. See you when you see us. Still in Kakamega. Adios.